Bwana asifiwe. Leo tunashukuru Mungu kwa baraka ambazo ametupa. Neno ambaye ningependa kusoma ni Zaburi ya 131 na mstari wa 3. Biblia inasema, mtarajie Bwana tangu sasa na hata milele. Kwa hii dunia unaweza tarajia vitu vingi. Wengine wanatarajia marafiki, marafiki wanaoacha. Wengine wanatarajia pesa, saa zingine pesa haiwezi kutusaidia vile tunavyotaka. Lakini kufikia hapo mmetarajia Bwana. Kujenga nyumba hii kufikia hapa ni Mungu ndiye mmetarajia. Na Mungu mkitarajia, kitu cha kwanza anatusamehe dhambi. Kitu cha pili anatuponya. Kitu cha tatu anatufungulia njia. Na hata tukitarajia Mungu kama wakulima tunapanda, lakini Mungu ndiye analeta mvua na anafanya imee. Kwa hivyo mtakapoishi kwa hii nyumba, mtarajie Bwana. Amani na upendo iwe pamoja nanyi, na itapatikana wakati mtatarajia Bwana. Na hata mafundi mnapofanya kazi hii, tarajia Mungu awalinde na awachunge. Na pia msisahau kwenda kanisani. Na kila Jumapili tunapoenda kanisani tunatarajia Bwana. Na tuombe. Baba mwema, Mungu mwema na Mungu mwaminifu, bariki jamii ya ndugu yetu mpendwa Henry pamoja na mkewe na watoto. Wamekutarajia kutokea waanze kujenga nyumba hii na ukawafungulia njia. Wanapokamilisha na hata watakapoishi hapa, wazidi kukutarajia, wape amani na Baba Mwenyezi wape ushindi. Nyumba hii iwe ushuhuda ya kukutarajia wewe siku zote. Wabariki pamoja na kazi ya mikono yao, wabariki shambani na nyumbani. Na acha baraka na amani ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu ya jamii hii na hata mafundi ambao wanaendelea na kazi hii. Kwa Yesu Kristo nimeomba nikiamini.